بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك بإذن الباري تبارك وتعالى. Tunaanza mlango wa 66 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. قال رحمه الله: باب استحباب زيارة القبور للرجال وما يقوله الزائر. Baada ya kuwa mlango wa 65 ulikuwa unahimiza kuyakumbuka mauti na kupunguza matarajio marefu ya dunia, kinachofuata ni istihbabu ziyarati alqubur, mlango unaozungumzia kupendeza kuyatembelea makaburi, lirijali, kwa wanaume, wama yaquluhu zair, na kile ambacho anatakiwa akiseme aliyekwenda kutembelea makaburi. Babu istihbabi ziyarati alquburi, mlango unaozungumzia kupendeza kuyatembelea makaburi, lirijali, kwa wanaume, wama yaquluhu zair, na kile anachokisema yule anayekwenda kutembelea makaburi. Na taban hii ziara hapa imetajwa kuwa ni maalum kwa ajili ya wanaume kwa sababu wanawake wanachuoni wamekhtalifiana, je, inafaa kutembelea makaburi au haifai? Lakini hilo tulilizungumza kwa mapana wakati tunasoma kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, na kikubwa tulichokiona huko ni kwamba hata wanawake nao inafaa kutembelea makaburi, kisichofaa ni kukithirisha. Laana Allahu zawaratil qubur, Allah amewalaani wanawake wanaokithirisha kuyatembelea makaburi. Kwa hiyo kukithirisha kwa wanawake haifai, tofauti na wanaume, hata wakikithirisha hakuna ubaya. Hivyo basi mwanamke anapotembelea kaburi mara moja moja, laisa fi dhalika bas. Sheikh ameanza na hadithi moja kwa moja, hadithi nambari 580 ambayo ndiyo hadithi ya kwanza chini ya mlango huu. قال عن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. رواه مسلم. وفي رواية: فمن أراد أن يزور القبور فليزر فإنها تذكرنا بالآخرة. حديث يبكي الإمام مسلم في صحيحه من حديث بريدة رضي الله عنه أمسيما Mtume alayhi salatu wassalam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, hakika nilikuwa nimekukatazeni kuyatembelea makaburi. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi. Awwal al-amri fi al-ahd al-makki, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataza Waislamu kutembelea makaburi, na alikataza hilo kwa sababu maalum, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanayatembelea makaburi na maneno wanayasema huko makaburini hayakuwa maneno ya sawa mwanzoni, kabla ya kuwa hawajapata mafundisho kamili ya Uislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume akawakataza hilo. Ndio maana imekuja katika hadithi nyingine, baada ya kuwaruhusu aliwaambia, wala taqulu hajra, wala msiseme maneno mabaya. Kwa lengo la kuwakataza mwanzoni ilikuwa ni kuwajenga kiimani, ili ikishafika muda wanaruhusiwa wajue wakifika makaburini wanafikaje, wanasemaje. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, mwanzo nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi, fazuruha, lakini kuanzia hivi sasa ruhusa, yatembeleeni makaburi. Na katika riwaya nyingine, faman arada an yazura alqubura falyazur, jamani, yoyote ambaye atataka kutembelea makaburi na atembelee. Fa innaha, hakika hayo makaburi tunapoyatembelea, tudhakiruna bil akhirah, yanatukumbusha maisha ya akhirah. Kwa hiyo katika malengo ya kuyatembelea makaburi Ni kujikumbusha akhira, kwa sababu kaburi awwalu manazili al-akhirah, ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Maisha yataendelea baadaye, kuna kufufuliwa jannatun au nar, lakini unapoingia kaburini ndio umeshaanza hiyo safari ya kuelekea akhira, kurudi nyuma mwiko. Kwa hiyo tunapoyatembelea makaburi hakika inatukumbusha maisha ya akhira, na ukishakumbuka maisha ya akhira, kwa mwenye akili kinachofuata ni kuendelea kufanya maandalizi. Kwa hiyo hadithi inazungumzia umuhimu wa kuyatembelea makaburi na kwamba ni sababu miongoni mwa sababu ya kuikumbuka akhira. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi, yatembeleeni. Wanasema baadhi ya wanachuoni katazo hili kama ambavyo lilitoka bila ya kujali jinsia, yani wakati wa katazo wote walikuwa wamekatazwa, wake kwa waume. Wanasema kadhalika wakati wa ruhusa wote wanaingia kwenye hiyo ruhusa, wake kwa waume. Lakini pia katika malengo ni tadhakuru al-akhirah, kuikumbuka akhira. Wanaume wanalihitaji hili, kadhalika wanawake wanahitaji kujikumbusha akhira, maana kila mmoja hapa duniani ni mhusika na anatakiwa afanye kheri. Kwa hiyo kama faida inayopatikana ni kuikumbuka akhira, faida hiyo pia wanawake wanaihitajia ili na wao wafanye maandalizi kwa ajili ya akhira. Hivyo baadhi ya wanachuoni wametumia mfano wa hadithi hii kuwa pia ni dalili kwamba mwanamke anaweza kutembelea makaburi tu, asikithirishe kufanya hivyo. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullama kana laylatuha min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhruju min al-layli ila al-baqi' fayaqulu assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa ataakum ma tu'adun ghadan mu'ajjalun wa inna in sha'a Allahu bikum lahiqun allahumma ighfir li ahli baqi'i al-gharqadi. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, amesema bi Aisha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, kullama kana lailatuha min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kila inapofika zamu ya Bi Aisha, yani usiku ambao Rasulullah anakuwepo kwa Bi Aisha, maana alikuwa na wake kadhaa, kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa mujibu wa zamu kama inavyotakiwa kwa wale wenye mke zaidi ya mmoja, na ukomo wetu sisi ni mpaka wanne, lakini Bwana Mtume alikwenda zaidi ya hapo mpaka walifika 11, na hiyo ni ruhusa maalum aliyopewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ilikuwa inapokuwa zamu ya Mtume kuwa kwake usiku alikuwa anatoka. Qala au qalat yakhruju min al-layl ila al-baqi', usiku mara nyingi alikuwa anatoka anaelekea Baqi'. Baqi' al-Gharqad ni sehemu pale kwenye makaburi ya Waislamu katika mji wa Madina, na mpaka hivi sasa yale makaburi yapo na bado watu wanaendelea kuzikwa. Ni karibu mno na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nafikiri takriban kwa upande wa kushoto ukiwa ndani ya msikiti. Yakhruju min al-layli ila al-Baqi', usiku anatoka anaelekea Baqi' makaburini. Fayaqulu, anasema akifika makaburini anaomba hii dua, na hii ndio dua ambayo tunatakiwa tuombe miongoni mwa dua tunapokuwa makaburini. Assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun ghadan muajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqadi. Maana yake amani iwe juu yenu enyi watu waumini, hakika mlichoahidiwa kimewadia na kesho inakuja ambayo ni siku ya kufufuliwa, na sisi insha Allah taala tutaungana nanyi, maana safari ni hii hii. Ewe Allah wasamee watu wa Baqi'. Ukamilifu wa jina lake inaitwa Baqi' al-Gharqad. Hii ni dua miongoni mwa dua alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambazo tunatakiwa tuombe tunapokwenda kuwatembelea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo faida ya ziada katika hadithi hii Tunafunzwa haya maneno ambayo tunatakiwa tuyaseme tunapoenda makaburini. Lakini kadhalika tunaona Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine makaburini anakwenda mpaka usiku. Hii inaonyesha kufaa kutembelea makaburi hata muda wa usiku. قال وعن بريدة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقول قائلهم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية. رواه مسلم. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim ikisimuliwa na Buraida radiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana yuallimuhum idha kharaju ila albaqi au ila almaqabir, alikuwa anawafundisha masahaba wanapotoka kwenda makaburini, an yaqula qailuhum, aseme msemaji wao, assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu bikum lahiquna as'alu Allah lana wa lakumul afiyah. Hii ni dua nyingine iliyothibiti kadhalika kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin, amani iwe juu yenu wakazi wa makazi haya, waumini kwa Waislamu. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nasi insha Allahu ta'ala tutakutana nanyi, tuko nyuma yenu. As'alullah lana wa lakum al-afiya, namuomba Allah afya, si afya ya mwili tu, lakini pamoja na msamaha, maisha bora yani. Namuomba Allah al-afia kwetu sisi na kwenu nyinyi. Hii ni dua nyingine kadhalika iliyothibiti kama tulivyoeleza, ambapo mtu anaweza kuiomba akiwa makaburini. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بقبور بالمدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر. رواه الترمذي وقال حديث حسن لكن ضعفه الألباني في ضعيف الجامع. Hadithi hii ameipokea الإمام الترمذي، japo Sheikh Al-Albani ameidhofisha kwenye Dhaifu al-Jami', lakini al-Imam Tirmidhi yeye mwenyewe anasema kuwa ni hadithi nzuri, hadithun hasan. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biquburin bil Madina. Siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kupita sehemu yenye makaburi katika mji wa Madina. Inawezekana ikawa ni Baqi au sehemu nyingine yoyote, japokuwa sehemu rasmi ya kuzikana muda huo ilikuwa ni Baqi kwa wale walio karibu na pale. Kwa hiyo alipita kwenye makaburi fulani katika mji wa Madina, fa aqbala alaihim biwajhihi, akawaelekea wale waliozikwa pale kwa uso wake, akawaelekea. Faqala, akasema assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani iwe juu yenu enyi wakazi wa makaburi haya. Yaghfiru Allahu lana wa lakum, Allah tusamehe sisi nanyi. Antum salafuna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetutangulia na sisi tuko nyuma yenu. Taban ni maneno ambayo hayachani katika maana na haya yaliyotangulia. Hii inaonyesha kwamba kuna dua kadhaa ambazo mtu anaweza kuzisoma unapokwenda kutembelea makaburi. Kama utaweza kuzihifadhi zote ikawa unabadilisha badilisha, khairi, nurun ala nur. Lakini kama itashindikana, basi angalau hifadhi moja kila unapokwenda kutembelea makaburi, usipite mkavu. Na alhamdulillah hapa tunayo makaburi kuliani mwa msikiti huu, tukiwa tumeelekea kibla kuna makaburi. Sijui kama mnayatembeleaga hayo makaburi, tunapita lakini kila muda angalau hata ukipita unaelekea assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah au as'alu Allah lana wa lakum alafiya. Ni sunna. Ukifanya hivyo umepata fadhila ya kuisha sunna ya kutembelea makaburi, lakini kadhalika umewaombea ndugu zako waliotangulia mbele ya haki.
Babu karahiyati tamanni almauti bisababi dhurrin nazala bihi wala ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddin. Tumalizie leo na mlango wa 67 ambapo nao una hadithi tatu takriban. Mlango uliotangulia 66 ulikuwa na hadithi 4 na huu wa 67 una hadithi tatu. Babu karahiyati tamanni almaut bisababi dhurrin nazala bih, mlango unaozungumzia kutokufaa kutamani kifo kwa matatizo yaliyomkuta mtu. Haifai kutamani kifo kwa matatizo. Qala wala ba'sa bihi li khawfi alfitnati fi ad-din, lakini hakuna ubaya kutamani kifo kwa yule anayechelea fitna katika dini. Unaposibiwa na matatizo binafsi usitamani kufa, lakini unapochelea kusibiwa na fitna katika dini yako, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun, kama alivyokuwa anaomba Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo pale unapochelea fitna katika dini, kwamba hapa nilipo kwa hizi zama zinazokuja, kwa jambo linalokuja huenda likanivua kabisa Uislamu wangu, Allah nichukue kabla sijasibiwa na fitna itakayonitoa katika dini, laisa fihi basi. Lakini kwa matatizo tu, umeumwa, huna hela, la, usiseme bora nife tu, maisha haya maisha gani? Hapana. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، ونمتوم أمسما لا يتمنى أحدكم الموت إما محسنا فلعله يستعتب، متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. الحديث متفق عليه، لكن لفظه لفظ إمام البخاري. أمسما أبو هريرة kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo, imma muhsinan fala'allahu yusta'tab, huenda akawa ni mwema, akiongezewa maisha itakuwa ni fursa kwake ya kujirudi na kusimama mstari wa sawa. Yani maana ya hii hadithi, mtu awe atakavyokuwa asitamani kifo, kwa sababu Muislamu kadiri anavyopata muda katika maisha ya dunia ndiyo anapata fursa ya kufanya kheri zaidi. Alayhi kadhalika, yani aliyeishi miaka 20 akafanya kheri na aliyeishi miaka 30 akafanya kheri, la shaka huyu wa 30 atakuwa na kheri nyingi zaidi. Inawezekana baadhi yenu mngekuwa mmekufa kabla ya umri huu, labda mngekufa kabla ya kuanza kusoma Qur-an au kuhifadhi Qur-an. Kwa hiyo kama Allah amekuongezea miaka, ina maana ni fursa ya kuendelea kufanya kheri. Kwa hiyo usitamani kufa tu kirahisi, kwani hakika maisha unayopewa ni fursa ya kutubia na kuendelea kufanya kheri. Wa fi riwayatin li Muslimin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la yatamanna ahadukum al-mauta wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu innahu idha mata inqata 'amaluhu wa innahu la yazidu al-mu'mina 'umruhu illa khayra. Katika riwaya ya Imamu Muslim hadithi ya Abu Huraira hivyo hivyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yatamanna ahadukum almauta, asitamani mmoja wenu kifo. Mtu mara nyingine anaweza akaumwa, sema kwa hii tabu ninayoipata, hii bora nife tu nikapumzike. La yastarihu illa min ghufira lah. Jamani, huko mbele hakuna kupumzika huko, labda kwa yule ambaye amesamehewa madhambi yake. Na huko mbele yani hakuna kuescape. Kama ni mateso, mateso tu, hamna pa kukimbilia. Kama ni neema, ni neema. Kwa hiyo hapa juu ni fursa ya kujiandaa na maisha ya huko chini. Hata unapokuwa na matatizo useme bora tu nife nikapumzike. Hujui huko unaenda kupumzika au ndo unakwenda kupigika zaidi. Na mara nyingine unamuona mtu hana hata chembe ya kheri, bali hana hata imani kabisa, sio Muislamu. Anasema bora nife tu nikapumzike. Wewe unaenda kupumzikia wapi? Huna hata la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Yani wewe kupumzika yako ni hapa duniani pamoja na matatizo ulionayo. Lianna dunya sijnul mu'min wa jannatu al-kafir. Yani asiyekuwa Muislam awe na tabu milioni, lakini bado yuko kwenye neema. Maana akishaingizwa huku chini, habari yake inakuwa ni habari nzito.
Qala la yatamanna ahadukum almauta, asitamani mmoja wenu kufa, wala yad'u bihi min qabli an yatiyah, wala sikiombe kifo kabla hakijamfikia, kabla muda wake haujawadia. Innahu idha mata, hakika akifariki, inqata amaluhu, matendo yake yanakuwa yamekoma, yamefika mwisho. Wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira, na hakika mu'min umri wake haumzidishii isipokuwa khairi. Yani mu'min kadri anavyoongezewa katika umri ndio fursa ya kufanya khairi zaidi. قال عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه فإن كان لا بد فاعلا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفاني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري والإمام مسلم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. أمسيما أنس أمسيما متومي عليه الصلاة والسلام لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه، أسيتماني كبسة kwa msisitizo asitamani kabisa mmoja wenu kufa eti kwa matatizo yaliyomkumba, iwe ni maradhi au mfano wake. Fa in kana la budda fa'ila, ikiwa hakuna budi aombe mauti, hana namna, faliyaqul, basi aseme hivi: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Allah nibakishe hai kama kubaki hai kuna khairi kwangu. Watawafani idha kanat alwafatu khairan li, na nifishe kama kufa ndiyo khairi kwangu. Hii ni dua ambayo anatakiwa aiombe mwenye matatizo na yamemfika hapa, anaona hakuna namna, mwambie tu ya Allah, kama kubaki hai ndio salama niache hai, kama kufa ndio salama niondoe. Taban kwa dua hii anakuwa hajaomba kifo, bali ameomba nini? Ameomba jambo ambalo lina khairi na yeye. Kwa hiyo kama khairi yake ipo kwenye kifo, Allah ampe hiyo khairi, na kama khairi yake ipo kwenye uhai, Allah ambakishe hai. Bimaana jambo lake amelikabidhi kwa Allah, Allah amchagulie lile ambalo lina khairi na yeye, tofauti na yule ambaye akisibiwa na matatizo, Allah bora nife mimi nikapumzike. Huyu ni maana amejichagulia yeye mwenyewe, alafu amejichagulia upande ambao hajui kwamba ndio upande mzuri kwake au la. قال وعن قيس بن أبي حازم قال دخلنا على خباب بن الأرت رضي الله عنه نعوده وقد اكتوى 7 كيات، فقال إن أصحابنا الذين سلفوا مضوا ولم تنقصهم الدنيا وإن أصبنا ما لا نجد له موضعا إلا التراب، ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت لدعوت به. ثم أتيناه مرة أخرى وهو يبني حائطا له فقال إن المسلم لا يؤجر في كل شيء ينفقه إلا في شيء يجعله في هذا التراب. متفق عليه، وهذا لفظ رواية البخاري. Tunakhitimisha na habari hii aliyopokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim fi sahihayhima, japo hii ni lafdhi ya Imamu al-Bukhari. Anasimulia Qais ibn Abi Hazim rahimahullah, anasema dakhalna ala Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu na'uduhu, tulikwenda kumtembelea Khabbab ibn al-Arat sahabiyun jalil. Waqad iktawa 7 kayatin, ile hali ana alama 7 za moto. Taban alkayu ni aina ya matibabu kutumia moto waliokuwa wanayatumia wakati huo pale inapobidi. Choma mtu labda kijinga kile cha moto sehemu, labda kama ni kuua virusi au kitu gani. Ala kulli hal, kulikuwa na baadhi ya maradhi matibabu yake ni pamoja na moto. Nafikiri hii tiba ya moto bado ipo kwenye baadhi ya jamii mpaka sasa. Kuna baadhi ya maradhi unachomwa kidogo na kijinga cha moto, ndio tiba yako ya mwisho. Kwa hiyo alikuwa na alama kama 7 hivi za kuchomwa kwa ajili ya maradhi. Faqala, akasema inna ashabana alladhina salafu au alladhina salafu madau, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wametangulia, walam tanqushum ad-dunya, wala hawajapungukiwa kwa kuikosa dunia, mambo yao yalikwenda vizuri kabisa.
Wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turaba, lakini sisi tumekunjuliwa katika hii dunia. Taban baada alfutuhat, baada ya kuikomboa miji kadhaa Waislamu mashallah, neema ikaanza kupatikana, neema ya dunia takriban kuanzia mwaka wa 7 min alhijrati an-nabawiyya. Baada ya kukomboa mji wa Khaybar, Waislamu walianza angalau kunusanusa harufu ya maisha mazuri. Kwa hiyo katika wale ambao mnuso uliwagusa ni pamoja na Khabbab ibn al-Arat. Anasema jamaa zetu waliotangulia mbele ya haki kabla al-futuhat walitangulia na maisha yao yalikuwa mazuri, wala hawakuwa na dunia hii tulionayo hivi sasa. Wa inna asabna ma la najid lahu mawdi'an illa turaba, lakini sisi tumefunguliwa dunia kiasi ya kwamba hatuna sehemu ya kuipeleka mali zaidi ya kuitia ardhini, labda kujenga yani. Walaula anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam nahana an nad'u bil maut la da'awtu bih, kwa maumivu nilionayo kwenye maradhi ninayoyapitia, kama ingekuwa mtume hajakataza sisi kuomba kifo, ningeomba nife. Kwa hiyo ameacha kuomba mauti kwa maradhi na matatizo alionayo mpaka kachomwa mwili kwa sababu tu mtume kakataza kuomba nini? Kifo. Hakadha kana sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yutabiquna ma yaquluhu ar-rasul qawlan wa fi'lan. Qala thumma atainahu marratan ukhra wa huwa yabni ha'itan lahu ay jidaran lahu, kisha tukamwendea mara nyingine akiwa anajenga ukuta au nyumba mfano. Faqala, akasema innal muslima la yujaru fi kulli shay'in yunfiquhu, hakika muislam analipwa kwa kila kitu akitoacho, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, isipokuwa kitu ambacho anakitia mchangani. Taban anachokusudia Khabbab ibn al-Arat wallahu a'lam ni kujenga, yani mtu hapati malipo kwenye kujenga, lakini ni ujengaji wa aina gani? Wanasema wanachuoni ule ujengaji wa haja. Taban kuna kheri kwa sababu mtu anatafuta stara kwa nafsi yake na familia yake. Kujenga nyumba ni kheri, lakini anachokusudia kwamba hela inayotiwa mchangani haina malipo ni ule ujengaji wa fahari usiokuwa na haja. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile kupoteza mali. Hicho ndicho anachokikusudia, ujengaji usiokuwa na haja. Kikubwa ni kupoteza tu mali kiasi ya kwamba inawezekana kulikuwa na matumizi mengine muhimu zaidi, lakini mtu akaenda kujenga duda ambalo wala hajui alifanya nini, ili mradi tu na yeye kajenga. Na wapo watu wa sampuli hiyo, yani utafikiri wamelaaniwa. Kuna mtu yeye matatizo yake ni kwenye bati tu, anajenga nyumba yake, akishaezeka anasimama kwa kando, anaangalia ile bati, asema hii rangi sijaipenda, fumua. Inafumuliwa, inaletwa rangi nyingine, inaezekwa nyumba, anaiangalia, hii rangi pia sio, wekeni vigae. Watu wanatoa bati, inapigwa vigae, yani nyumba haiishi. Yake ikiwa bati ya bluu, bati nyekundu, hata ikiwa makuti, si panalalika. Kwa hiyo mara nyingine watu wanapoteza pesa kwenye ujenzi kiasi ya kwamba kulikuwa na namna nyingi za kheri za kutumia hizo pesa. Ndio maana Waswahili wanasema ukiona mtu wa sampuli hiyo inawezekana kalaniwa. Maneno ya Waswahili tu haya. Kwa hiyo inawezekana ujenzi wa namna hii usiokuwa na haja, uliopitiliza haja, ndicho anachokusudia Khabbab ibn al-Arat kwamba ni kitu ambacho hakina ujira mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hadithi hii sawia na hadithi nyingine. Taban hii sio hadithi, ijapokuwa ndani yake ameelezea kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amekataza, labda itachukua sifa ya hadithi kupitia kipengele hicho, lakini ni maneno maukufi, yani anayosema Khabbab ibn al-Arat, mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hal, min alfawaid, katika faida zinazopatikana fi majmu'i hadhihi alhadith, kwenye mkusanyiko wa hadithi hizi, kwanza faida kubwa ni kwamba haifai mtu kutamani kufa pale anaposibiwa na matatizo. Na taban mara nyingi kwenye matatizo ndio mtu anatamani kufa, lakini katika hali ya kawaida hakuna anayetamani kufa takriban. Kwa hiyo hata unaposibiwa na matatizo ya kidunia, mitihani mbalimbali, usitamani kufa. Kikubwa muombe Allah al-afia, muombe Allah khairi, muombe Allah akufanyie sahali. Lakini pia tumefunzwa ikiwa hakuna budi, hatua ya mwisho, Basi sema haya maneno: ewe Allah, nihuishe kama kubaki hai ndiko kwenye kheri nami, na nifishe kama kufa ndiko kwenye kheri nami. Kadhalika katika faida tunaona jinsi gani masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walivyokuwa wanayafanyia kazi maelekezo na maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya mwisho, masahaba walitambua uhalisia wa dunia na kwamba ni fitna, na mtu hatakiwi kushughulishwa na dunia kiasi ya kwamba akaiimarisha hata katika vile asivyovihitajia. Hakika makazi ya kuyajenga na kuyaimarisha ni makazi ya akhira, hapa dunia ni mapito. Kwa hiyo ni kama vile tuko ndani ya jahazi tunavuka ng'ambo ya pili, na huko tunakokwenda ndio akhira. Tuwekeze zaidi katika kuijenga akhira, tukiamini kwamba dunia ni daraja tunavuka kuelekea safari yetu ya akhira. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kadhalika aturuzuku mwisho mwema na kuitamka kalima tauhid wakati wa kifo. Aifanye pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yetu, ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.